Umma Mary Muthoni ametoa wito kwa Bodi ya Dawa Nchini pamoja na Mamlaka ya Kudhibiti Tumbaku na Nikotini kufanya msako wa maduka na kemia zinazoendesha uuzaji wa bidhaa hizo kinyume na sheria. Akizungumza katika kaunti ya Kirinyaga, amefichua kuwa kuna lengo ama kuna ongezeko la bidhaa haramu za nikotini ambazo zinaathiri afya ya Wakenya wengi, hususan vijana wenye umri wa miaka 15.
Or the emergence of novel products, the pouches, the electric cigarettes, ile sigara yenye sisi wenyewe in the year 2000 hatukuwa tunajua kutakuwa na sigara yenye itakuwa iko na yenye unaweka kwa socket ya stima inawaka na unavuta. Uko na pouch unaweka chini ya ulimi unalewa. Ati hata ukiwekelea juu ya meza hauwezi ukajua hata hii ni pombe, huwezi ukajua hii ni sigara, huwezi ukajua ni nini. Na watoto wadogo kabisa, watoto waswa even 15 years wana taharishwa kwa hii madawa. Na sisi katika afya tumejitolea mambo ya enforcement. The Tobacco Control Board, they will be going around the country to ensure that the enforcement of nicotine products is at bay. That nicotine products, the only approved nicotine products are the ones that are to be sold in the shops. Na pia watu wa Poisons Board wako wanasisitiza manani sana kuweza kuona ya kwamba ile madawa inafaa kuwa kwa chemist ndio iko kwa shelves, so that we stop losing as many people as possible.
Wanaharakati wanaoshughulikia maslahi ya mtoto wa kiume wametoa wito kwa mashirika.